Sawa, nazungumza na mtangazaji na mwanamuziki, lakini vile Meena ni mwigizaji na mtangazaji, right?
Grow, grow, grow. Thank you.
Labda
They finally recognized.
Yani, thank you.
sawa. Swala la uigizaji najua ni talent uko nayo. Pengine hii ina play asilimia ngapi katika maisha yako? Like umeupa userious kiasi gani kwenye maisha yako?
Sijaupa bado. Hii ni safari ambayo labda naelekea, lakini sijaupa. Na bado sina uhakika kuhusiana na swala la uigizaji.
Okay.
That's what I can say. Sina uhakika nataka kuifuata kama career. Na sina uhakika nataka kuifuata kama career kwa sababu ya pia misingi ya nyumbani.
Ya movies bado haiko sawa ama?
No, nyumbani kwetu mimi as a Muslim Zanzibari girl.
Ah, okay. Yeah.
Kwa mfano, filamu ambazo nimeigiza kuna scene nyingi sana ilibidi zitolewe kwa sababu siwezi kuzifanya. Kwa sababu mimi wazazi wangu ni watu ambao wako kwenye mtandao, wako kwenye wanaona vitu vingi ambavyo unafanya. So nikiigizaga nasema hii babangu akiona itakuwaje, sitapita na mimi, unajua. Kwa hiyo kuna scenes, mfano scenes za mapenzi napataga shida. Ni ngumu kwangu. Kwa hiyo uigizaji ni kitu ambacho nakiconsider na nakifikiria. Natafuta namna yangu ndani yake, lakini si career ambayo naiangalia kama career. Although nipo kwenye kujifunza, nipo kwenye kutafuta namna yangu ndani yake, lakini vile vile kwa sababu najiona kama nina kauwezo kidogo na napenda, ninapopata nafasi naigiza.
Okay.
Lakini Meena hasa Meena ni journalist, ni presenter na mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Speaking of sini za mapenzi, right? Watu wanaamini like ukiwa, mimi naamini wewe ni mchekeshaji vile vile, unachekesha sana, watu wengi wana enjoy sana kukuona kwa sababu matukio yako unayafanya mengi ya uchekeshaji. Na kuna watu wanaamini like mtu ukisha kuwa mchekeshaji ni ngumu sana even hata watoto wa kiume kuku approach kutokana labda na vile masiara masiara mengi. Labda hii pengine inakupa changamoto kiasi gani na watu wanaokutana nao wanakutana na challenge gani?
Kuna inbox moja hivi nilipataga DM, mtu akasema, yani umanzi ni piru, piru, piru. Umanzi ni piru mzuri.
Pili ndo nini? Okay.
Lakini shida ukijaribu kumtongoza, haujui anacheka sana, haujui kama anakutania ama yuko serious anakukataa. Honestly sijaliona hilo kama tatizo so far.
Wanaokuja kwako wanakutana na hizo challenge.
Mi naona watu wananipenda for who I am. Mara nyingi wananipendaga kwa nilivyo. Kama ni comedy, kama ni nini, whatever I am, na wananipenda. Alafu mi huangalia sana kabla sijaamua kumpenda mtu nani, kwa sababu mi ni mtu ambaye niko very different, you
Yes, you do.
Okay.
understand? Alafu ni ngumu mi kukosea. By the way, hii ni interview ya kwanza naongelea mahusiano, siongeleagi kabisa.
Okay.
Lakini ni ngumu mi kukosea, si kwa ubaya, but kwa sababu si lazima nikujue, you understand?
Yeah.
Na lazima nijue kwa kiasi gani unani appreciate na kazi ninayofanya na vitu ninavyofanya. Na lazima nikuone unavikubali kwanza. Kama nikiona vina tatizo na wewe, hata mimi siwezi kukupenda. Kwa sababu I want someone ambaye anaweza akaangalia nilivyo navyo, akavi bring up, akaniongezea idea.
Okay.
So kama uko unapingana navyo, siwezi kukuangalia kwa jicho la kujaribu kukupenda ama chochote. So watu wengi ambao nakutana nao mimi, hivyo hivyo vituko ndo ambavyo wanavipenda. Hizo comedy, hizo nani, upumbavu wangu, that's what they like. Wengi ambao wanajaribu kuexpress labda hisia zao kwangu, sio maboyfriend, wanaojaribu naonaga hivyo ndo vitu vina attract.
Okay.
Kwa hiyo sio ni shida. Alafu kama Tanzania tutoke kwenye ulimwengu wa kuclaim kwamba wife material anatakiwa awe hivi.
Yeah.
Tutoke kwenye ulimwengu wa kwamba lazima avae hivi, aonekane hivi, akusikilize kila unalosema, asiwe na opinion, ndio awe wife material.
Please.
Tuingie kwenye ulimwengu wa kumtazama mtu kama alivyo ndani yake. Tuingie kwenye ulimwengu wa kumtazama mtu na kumanalyze na kuangalia, kwa sababu mimi katika maisha yangu na culture ambazo nimeishi nazo, sikufichi, nimeona wengi wenye sura za usafi na sio wasafi ndani yao. Mpaka nikajiangalia nikasema mbona mimi ni msafi zaidi, lakini nikatizamika mimi kwenye jamii kwamba ni mchafu kuliko wao.
Okay.
You understand? So it's not in the looks. Haipo kwenye mtazamo, haipo kwenye namna unamuona mtu, ipo kwenye yeye ndani yake iko vipi.
You understand?
Okay.
Kwa hiyo ukimwangalia kwa sababu eti amefanya comedy ama amechekesha, so hafai kuolewa, hafai kuwa girlfriend wako, unakosea. Muangalie ndani yake ni mtu aina gani. Na mimi mtu ambaye niko interested naye, ama nahisi wewe kama kijana wa kiume unayeniangalia sasa hivi wewe interested naye, kwanza je, mnaweza kujenga maisha? Haijalishi kivipi, mnaweza. Looks sijui, pengine utapenda kumwangalia wewe mzuri hivi, kila mtu ana type yake, lakini mnaweza kujenga naye maisha. Anajiheshimu, na heshima inakuja kwa kila namna. Heshima inakuja kwa kila namna. Lakini cha tatu ambacho ni cha muhimu zaidi ni je, anakuelewa na wewe unaweza kumuelewa? Mimi napenda sana watu wapambanaji, na ningependa wanaume wajaribu kuoa wanawake ambao ni wapambanaji.
Wow.
Yeah, kwa sababu hao watakusaidia kuleta ugali pindi wewe huwezi.
Okay.
You understand? Usiangalie vitu vingine. Angalia mwanamke anayejitambua, mpambanaji, anajiheshimu, anakuheshimu, sio perfect. Mna sehemu katikati ya kukutana. You're not perfect, she's not perfect, you can meet in the middle.
Okay.
Acha kuangalia huyu anachekesha sana. Nampenda Frida lakini anavorapa na kaka mgumu. If she's a woman, if you see beneath her na unaona kabisa kuna kitu, be with her, man.
Okay.
Na by the way, kuchagua wanawake, kitu ambacho wanaume wanafanya, samahani naongea sana.
No, just ongea. You're free to talk. Ongea.
Kitu ambacho wanaume naonaga wanafanya sana, kuchagua wanawake kwa sijui qualities gani ambazo wanawachagua, wanakuja kuhaso baadaye. Ana mtoto naye, alafu alioa mtu ajielewi, hana akili, anaanza kuteseka. Kwani usioe mtu ambaye mna middle ground, mnaelewa? Hivi vitu vidogo vidogo hivi acheni, kwa sababu tutakuzaje sanaa kama tunaangalia wanawake hivyo, you understand?
Okay.
So nilikuwa na point lakini nikaisahau. Tuendelee tu na mambo mengine.
Anyways, hayo ni madini kutoka kwa Meena Ally. Of course, you are so bright, ndio maana Meena watu ukiwa wanaongea wanapenda sana kukusikiliza.
Oh, marry me.
Yeah. All right, Fifi.
Yeah.
Kwa kiasi gani labda muziki umededicate maisha yako kwenye muziki? Ukiacha mambo ya utangazaji.
Ah, ese kiukweli mimi mziki ni maisha yangu na ni kila kitu kwangu, huo ndo ukweli yani. Na nimeanza mi kuupenda mziki sio leo wala jana, yani ni maisha yangu yote nimekuwa nikiufanya.
Okay. Na najua ndo ulikotokea tangia BSS enzi hizo.
Exactly, you understand?
Yeah.
So it's my dream.
Nahisi hata kubaki kwenye media ni kwa sababu tu ni kumlazimisha kwa hapa na pale.
Nikifukuzwa kazi ndo utaelewa maana hiyo kauli yako.
Ah, okay, tusahau, endelea.
No, tukiachana nayo yote, mimi mziki kweli ni ndoto yangu na ni ndoto yangu ya kwanza. Nimekuwa nikiiota tokea nikiwa mdogo. Sijawahi, hata wazazi wangu ukiwauliza watakwambia sijawahi kuota kitu kingine.
Yeah.
Lakini nilikuja kupata bahati ya kufunguka akili kwenye upande wa media na nime experience media, ni sehemu pazuri, nimejifunza, nimeweza, nimepata watu ambao wanaamini kwamba na kipaji pia cha media and I'm happy doing it. Lakini mimi mziki umekuwa ni kitu cha kwanza kwenye maisha yangu siku zote.
Okay. Wow. Tuzungumzie wimbo wako mpya sasa hivi Pull Up, ni wimbo mkali sana by the way.
Pull up, pull up, pull up, pull up,
Na
And if I pull up na
yeah!
by the way, all right.
wanangu inakuwa we, and if I pull up na masnichi.
Yeah!
Wow, ni wimbo ambao kwanza uniambie kwanza mapokezi yake umeonaje ukizingatia kuna nyimbo zingine ambazo ushazifanya kama Jibebe na nyimbo zingine nyingi.
Unajua kwa mfano nitaongea kwa hivi. Kwa mfano nilivyokaa kati na achia Jibebe, target yangu ilikuwa ni kuonyesha watu kwamba mimi ninarudi kwenye kufanya muziki serious.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naombeni mnipe support. Nikafanikiwa kuipata ile kwa ukubwa sana. Nyimbo zingine zote zinazokuja ni kufanya sasa hii kazi kama biashara. It's no longer about proving. Ni kwamba mimi hii ni kitu ambacho nakifanya na nataka nikifanye.
Yeah.
Tuone ilipokelewa vizuri sana. Shout out to Jinako kwa sababu chorus yake na delivery yake.
Yeah, yeah. Na ni wimbo mkali sana by the way.
Feel me? Ilikuwa kitu kikubwa sana.
Wewe mwenyewe ulitisha sana humu ndani. Yeah.
Exactly, ilikuwa ni kitu kikubwa sana, ikapokelewa vizuri. Pull Up sasa.
Yeah.
Kwa mtizamo wangu wa mara ya kwanza na watu wangu na watu wanaonizunguka, kwanza nilijua ile ni hip hop ngumu, hilo la kwanza, na nilijua ni sound ambayo ni ya tofauti kabisa. So naleta sound mpya kwenye industry ambayo we all know sound zipi ndo ziko kwenye industry.
Yeah.
Nyingi ambayo haifanani na sound ya Pull Up.
Yeah.
Kwa hiyo probably doubts zilikuwa nyingi, lakini imenifungua upande mwingine wa kibiashara. Ni kwamba hii tu ni kwamba watu hatujawahi kuwa na guts kubwa sana za kufanya vitu vipya. So kwa mimi Pull Up ni kama kitu kipya nilichokileta na nasikia raha kilivyopokelewa.
Okay. Uandishi wa nyimbo zako ni wewe mwenyewe unaandika?
Yes, naandika nyimbo zangu mwenyewe kabisa.
Okay.
Tena sometimes I freestyle them.
Okay.
Yeah.
And then she forgets the lyrics.
And I forget the lyrics.
Yeah, this thing really happened.
Lakini si unaamini Amina kama ni backup.
And iko hivi, niko
She's
We.
Kenya. Frida ananipigia simu.
Nakutafuta, it's an emergency.
Yeah.
Nikamwambia okay Frida, una shida gani? Mwanangu, kuna ule wimbo wakati tuko Nairobi nilikuwa naimba imba sana, nimetengeneza, ni wimbo gani? Nikumbushe. So imagine nikachukua simu nikaanza na voice note.
Okay.
Exactly.
Si nini nini na uimba mimi sasa ndo yeye akumbuke endelee
Yeah.
Yeah.
kuandika. So anakaga na nyimbo hivyo miezi.
Kichwani ananisaidia. Alafu mimi sio mtu wa kuzikariri nyimbo. Kwa hiyo naweza nikawa na nyimbo. Good thing ni kwamba naziimba kwa washikaji zangu. Kwa hiyo nikiziimba wananisaidia
Yeah.
Sisi tunazikumbuka.
kukariri.
Four.
Ananishikia nyimbo zangu, kwa hiyo maisha yangu yako vizuri kiukweli.
Ile ilikuwa are you a rude boy? Be a rude girl. Are you a rude boy?
Nimesahau, but
Ah, ushasahau,
Alisa.
good.
mimi nakumbuka. Anyways, hiyo ndo maana halisi ya urafiki wanasema, si ndio bana?
Yes.
Kwenye pull up kuna style ya mavazi ambayo umeivaa. Kwa mfano kuna sehemu umevaa suruali imekatwa upande mmoja, yeah, and then upande mmoja uko sawa.
Chanwa hivi. Yeah.
Nani designer na ni wewe mwenyewe una design ya mavazi au mimi anauaga nashiriki kwa sababu
Juju.
Juju, Juju.
okay.
Mimi nafanya kazi na stylist anaitwa Juju, Juju the stylist.
Alright.
Nashukuru Mungu nimempata sana yeye na ananijulia vizuri sana. Ameniondoa kwenye ambavyo nilivyokuwa. Unajua, zamani nilikuwa nakataa sana jinsi ya kubadilishwa kwa sababu nina character ambayo nilikuwa sitaki ipotee. I feel like Juju ameweza kuimaintain ile character yangu, lakini still akanivalisha kisasa. So na enjoy kufanya kazi na Juju the stylist. Yeah.
Okay, hongera sana kwa sababu video yenyewe ni nzuri by the way, ni kali sana. Unajua eh? Nimependa beats kwa sababu beats ukisikiliza kama ulivyosema ni tofauti sana na beats ambazo tushawahi kuzisikia, tumeweza
Yeah. True.
Pembe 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 pembe.
kuzisikia. Yeah, ile ni kama so unique, umeona?
Aye.
Yaani ile hata kama unapanda stage inasikika ile tayari mtu anajua ni pull up ya Frida.
Huyo, yes.
Umeona? Labda pengine ukiwa kama mtangazaji and then ni mwanamuziki, hii changamoto unawezaje kuihandle?
Kiukweli kwa sasa hivi sioni hiyo changamoto kwa ukubwa hivyo. Mwanzoni nilikuwa nahisi itakuwepo kwa sababu nilikuwa naambiwa sitochezwa redioni.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na struggle nayo sana.
By the way,
Yaani ilikuwa ni moja ya vitu kama mimi kwa sababu tunaongea vitu vingi, nilikuwa naambia natamani kuachia ngoma but I'm scared. What if watu wanicheza?
Yeah.
Na kama msanii ambaye nimekuwa na ndoto ya kufanya muziki kwa muda mrefu, ingekuwa ni disappointment kubwa sana kwenye maisha yangu.
Yeah.
Lakini good thing ni kwamba walicheza na wanaendelea kucheza, napata promotion kila kona.
Clouds. What up, Clouds?
You understand?
Yeah.
So inachezwa. Na kama hicho kitu kina happen, inanirahisishia mimi kama msanii. Na nina masaa 24. Nianze kukataa eti kufanya eti nifanye kitu kimoja kimoja kwenye maisha haya ambayo hela ni ngumu, my friend. Nitajifelisha. So I'm good with both of them, yeah.
Yeah.
Na uko under management au unafanya kazi mwenyewe?
Yeah, niko under management, niko chini ya Muki International.
Ah, okay.
Yeah.
By the way, naomba tumpe shoutouts Tira.
Crew.
Kwa sababu kwenye game hichi kitu anakiongelea Frida nadhani kinahusiana na ulivyosema mwanzoni kwamba kwa sababu mtu anatoka media fulani na media fulani huwa tunaangaliana kuto kusapotiana.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini Tira hata kwenye list ya ngoma za kupush ambazo zimeletwa redioni kwa njia sahihi, no rushwa, no nothing, ngoma ya Frida ilikuwepo, akasema hii ngoma jamani, akaiweka hii ipo kwenye list ya kupush hapa Clouds kwa sababu ni ngoma kali.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So Clouds pia bwana, sisi bana
Big shout out kwa ninyi kwa sababu vile vile mnafungulia watu dunia, right?
bana sisi hatuna vinyongo yani, sisi tuko
Yeah.
Shout out pia kwa media zingine, I'm sure pia
Yeah.
yes media zingine, yeah,
wangenilima, na kitendo cha wao kuniruhusu na
Yeah.
na kukupokea, yeah.
mimi kuendelea kunipokea ni nzuri sana, inanionyesha kwamba kipaji changu hakikosewa kuwepo kwangu. Yeah.
Okay. Wow. Unajionaje sasa kwa sababu tunasema upande huu wa rap especially kwa wadada ni kidogo umelegalega.
Yes.
Hao sio wengi sana na wengi wao pengine waga wanaanza wanakata tamaa.
Yeah.
Labda wewe hizi challenge ukizingatia kwamba hakuna mdada ambaye aliinuka akawa mkubwa kivo aka prove wrong kwamba watu hata wadada sasa hivi tunaweza. Hiyo unawezaje kuihandle?
Tunavyoelekea, na I'm sure watu wanaendelea kuniona, tutaona makubwa zaidi kutoka kwangu, kwa sababu siamini kwamba eti tunafeli sijui nini.
Okay.
Sijai kuamini hicho kitu. Ni Mina na kauli yake maarufu sana, you can't give up. Yaani wewe una give up kwa kipi ambacho ulichonacho cha ku give up? Nadhani maybe watu wanakata tamaa haraka sana. Lakini mimi kama nilivyokuambia, hii ni ndoto yangu ya maisha yangu yote. Sasa kama ni kitu ambacho nataka nikiishi maisha yangu, siwezi kuruhusu tu kipotee bure bure.
Okay.
Na Mungu amenipa kipaji, hakuninyima kipotee.
You are so talented by the way.
Asante. Sasa kwa nini nianze nikakipoteze? So I think mimi ni mmoja wa watu, na hii interview I'm sure mbeleni tutaiona. Mimi ni mmoja wa watu ambao watu wanitazame sana kwenye hii hip hop because nina vitu vingi vikubwa vya kuifanyia.
I see that too.
Yeah, thank you.
Hongera sana kwa sababu mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao wanaamini katika uwezo wako.
Pull up, pull up, pull up, yeah.
Yeah.
So guys, itazame nyimbo ya Frida, make sure unaenda kwenye YouTube channel yake ambayo anatumia Frida Amani Vevo, sio?
Yeah. Yes.
Yeah, utakutana na list ya hizo nyimbo zake zote, lakini usahau Pull Up ndo wimbo mpya ambao upo.
Featuring Gifted Son.
Yeah, na ni wimbo mkali sana by the way.
Gra, gra, gra.
Meena Ally, labda una play part gani kwenye maisha ya muziki ya Fifi? Ukiacha masuala sijui ya kumkumbusha lyrics hizo, backups na nini, achana na hizo.
Kubwa.
Okay.
Kubwa.
Yeah, true.
Sitaki kujidai, but ni kubwa cause I'm involved in, niko involved kwenye almost kila kitu.
Yeah.
Okay.
Kwa mfano, nywele gani tuweke ndo ikae sawa.
Yeah.
Kuanzia hapo.
Yeah.
Pia Frida ni mtu ambaye she's very strong yet so weak. Ni mtu ambaye ni strong sana, lakini at the same time kumvunja vunja sometimes waga ni easy.
Yeah.
So ni mtu anarudigi tu nyumbani ananiambia mimi na huko niko sasa, anaanza kunihadithia hivi na hivi na hivi, anajisikia vibaya, anajisikia down. So mimi ni mtu siku zote wa kumwambia vitu ambavyo yani namwaminisha, yani vitu vingine ambavyo hata nikijiambia mwenyewe kichwani najua ni uongo.
Yeah.
Na yani namwaminisha yale mawingu ni ya kwako pale, you understand, namjaza.
Unamjaza yani. Yeah.
So mimi ni mtu ambaye na uplift kwenye hivyo.
Yeah.
Lakini kitu kingine ni kwamba mimi nina ukaribu na manager wa Frida.
Okay.
Japo alijaribu kuniofa kazi chini ya management yake, lakini kwa sababu zangu za uandishi sikupendelea kuingia kwenye management ya mziki kwa sababu itakuwa bias pia. So sikufanya hivyo. Kwa vitu vyovyote vinavyohusiana na Frida, mimi na meneja wake tunavizungumza kila siku.
Okay.
Yani okay, sasa Frida mpaka birthday.
Yeah.
Frida ana birthday tunafanyaje? Frida ana nini nini tunafanya hivyo.
Yeah.
So hata ngoma anazotoa tunazisikiliza wote.
Okay.
Tunachagua hii ni sawa. Na by the way, ngoma zote ambazo mimi na meneja yake hatukuzikubali ndio ngoma alizotoa na ndio zikafanikiwa.
Yeah. Wow.
That's one thing. Ndio juzi nilikuwa namwambia hapa, namwambia Frida, imagine zile ngoma ambazo sisi tulikataa usizitoe kwa muda huu ndio zimeenda kufanikiwa.
Yeah. Exactly. Yeah.
So najitahidi kujua ngoma gani anatoa.
No, sema kwenye tuone mlikubali.
Tuone ndo tulikubali.
Yes, like
Ngoma gani anatoa, sijui everything.
Okay.
Kuanzia look, japo mimi sio nani wake, lakini atanipigia picha hapa vipi hiyo tuende hiyo hapana.
yeah.
Mimi sio stylist wake japo. So vitu vingi hata kwenye maisha kama
Okay. Mwishoni sawa, mwishoni nataka Fifi kidogo utupe some bars kidogo hapo, sio?
bibi bibi.
Hapo kama uko vizuri kwa leo, au sio? Au una vibe?
Tuko vizuri.
Anytime, au sio?
Yeah.
Sawa, tumalizane na Meena kwanza. Ulikuwa nominated kwenye our festival.
Yes.
Pengine ulijisikiaje for the first time unaona kabisa uko nominated?
Good.
Yeah.
Good. Mimi nimekuwa kwenye media industry tangu mwaka 2009 nikiwa form 4 nikajipeleka kwenye audition kwa kukimbia shule kwenda kulazimisha nichukuliwe East Africa TV. Sijawahi kuwa nominated kwenye kitu chochote. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba nimekuwa nikisikika kwenye masikio ya watu haizidi miaka miwili, ile full on kwamba kuna presenter ile kwa ukubwa wake.
Yeah.
Nilikuwa before nafanya sijui East Africa Shufaki Faraunde kwenye Uswazi, nikaja sijui Airtel Live tangu niko East Africa, nikahama huko nimeingia sijui kwenye mambo ya PR, nimeingia miaka mingi niko kwenye struggle. Nimeingia niambie nimeanza kusikika. Lakini tangu niingie Clouds na Amplifier, that is the time ambayo watu wameanza kunisikia zaidi. Ndani ya miaka hii ambayo mimi naiita nilikuwa serious, ambayo ni kwa miaka miwili kama na nusu kuanzia kuingia Amplifier mpaka leo, ni miaka michache sana kwa mtu kunitazama akaniweka kwenye tuzo yake. Kuna wengi ambao wamekuwa wakisikika kwa muda mrefu zaidi kuliko mimi, ile ya moja kwa moja ama ile kubwa, lakini pengine hawakupata nafasi ya kuwa hapo. So kwangu mimi ilikuwa ni kitu cha kutrigger akili kuniambia you are actually bigger than you think.
Yeah.
Wewe ni mkubwa kuliko unavyowaza kwa sababu una muda mfupi, lakini imagine umeingia kwenye list. Kitu hicho kilinifanya nijisikie vizuri. Japo nilikwenda kwenye tuzo sikutegemea nitashinda. Na by the way aliniboa siku hiyo
Na uliandika vile vile kwenye Instagram yako.
kwamba sikutegemea nitashinda.
Yeah.
My friend.
Nilijua ni mtu mwingine, lakini nikagundua mimi nina nguvu, japo ni kidogo, but nina nguvu kwa watu. Kwa sababu wakati yanatajwa majina ya nominations, lilipotajwa la kwangu kwa ambaye alikuwa pale, Aliona kuna difference.
Yeah.
Yani watu wengi sana walipiga shangwe.
By the way, nilikuwepo.
Yes, so ulisikia.
Nilikuwepo na nakumbuka, yeah, nilikuwepo.
So yani zile shangwe zilinishangaza, zikaniambia, "Wewe unajichukulia poa.
Yeah.
You shouldn't." So imeniamsha.
Kwa like ulikuwa uelewi kwamba watu wanakukubali kiasi kile.
Hapana. Na by the way,
Wow.
No, I think huyu dada hana adabu. Hilo la kwanza.
Okay.
Kwa sababu mimi tokea akiwa nyumbani namwambia kabisa and I'm like, "Yo, we ni mshindi."
Yeah. Yeah.
In my mind na najua she is because she's good. Sipendi kumsifia hivyo kwa sababu nateseka.
Na by the way, watu waliokuwa pale ni watu ambao sio wa kawaida kawaida, ni watu ambao kidogo unaweza kusema wana mambo mengi sana.
Exactly.
Kukufuatilia mtu kama wewe of course ni kitu kikubwa sana.
yeah. Nilikuwa surprised. Kwa hiyo tuzo zimeni uplift, lakini ile reaction ya watu nadhani imenijenga zaidi, imenifanya niwe na hasira.
Yeah.
Nataka niwe pakubwa zaidi. Nafikiria tuzo za Afrika Mashariki, nafikiria tuzo za nje ya Afrika Mashariki.
Yeah.
So yeah, it was a proud moment. It was kuwa nominated tu kwangu ilikuwa kubwa mno. Yani wazazi wangu wangeweza kufanya na sherehe kabisa. That's how big it was. Just the nominations,
Wow.
Yeah.
yes.
Okay. By the way, mimi nawakubali wote, Mina na Fifi, you guys, you are the best.
Woza. Woza.
Na nalisema hili leo kutoka moyoni kabisa.
Woza.
Mina nishakwambia by the way, sio mara ya kwanza.
Woza.
Hata mimi nakukubali lakini.
Fifi.
Yeah.
Appreciate. By the way guys, nilisema Fifi kidogo atafanya mambo mwishoni kabisa. So can you do some?
I give them some bars, my friend.
Can you do some? Drop some bars?
Yeah. Listen, mwanzoni wala ikuwa hivi, mtani walihisi ni cheesy.
Yeah.
Kipindi na flow bila biti, studio shilingi so easy. I started from the bottom, so najua hasa za kima bondeni, no pain again, it's felt like I'm learning. I wanted to win, I win, na deal na nyinyi wa nini? I keep going, I keep moving.
Hey.
My life story ni kama movie, nilishajua, nitatoboa, nitatusua, itakopoa. Mama Tommy wezi waza, maneno ya wanaokaza.
Yeah.
Don't talk too much, lakini usifunge mdomo pale panapokupasa. And I do hip hop for culture. I know you know nothing about.
Oh,
Whoa, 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 whoa. That's Frida, au sio?
yeah. And I do hip hop for culture.
I love that.
I know you know nothing about that.
I love that.
Wewe.
I say, guys.
Mimi ndo nilimwandikia, namsaidia mimi.
What?
Hey, oh my God.
I say, guys, mimi nafurahi sana kuwa na nyie leo. Ilikuwa poa sana.
Asante, asante. It was really dope.
I feel blessed kuwa na nyie hapa studio kwa kweli.
Una uhakika hutaki tuendelee endelee kidogo?
Honestly. Nataka kusema kitu. The time yours.
Nakutania.
The time's yours.
Unataka kusema kitu?
Kuhusiana naye?
Chochote? Kuhusiana na interview, jipromote mwenyewe, una matatizo gani wewe?
Can you guys do something? Yeah.
Unataka kuniongelea mimi wa nini?
Kuhusiana naye. Naomba mumwambie mbali na yote, mbali na mimi kulala sana kwake, na mbali ya kutokuosha sijui vyombo sijui nini, namvumiliaga mimi.
Okay. Yeah. Mm-hmm. Wow.
Kwa hiyo asinitangaze.
Uh-oh.
Sawa, ukimaliza hapo kwa sufuria yako ya asubuhi. Na nguo zako ubebe nguo zako, anaachaga nguo nyumbani ubebe.
No, no, no.
Mi sina maneno mengi.
Yeah.
Yeah.
Ya mwisho tu, kama ni kijana na unatazama kwenye hii interview na amini umepata message fulani ambayo mi nataka upate.
True.
Cha kwanza nataka upate ya message, rafiki wanaokusaidia kusogea mbele ndio marafiki sahihi kwenye mafanikio. Me and Frida, we help each other kufika mahali fulani.
Yeah. True.
Nataka ujifunze hilo. Cha pili, when you recognize your talent, fight for it. Nadhani umegundua tunapambana sana kufika kwenye talanta zetu. So wewe unapogundua una talent, pigana nayo.
Yes.
Lakini vile vile anza kidogo, anza ulipotoka. Frida alijigundua Arusha kwamba ana uwezo wa kurap, akaingia BSS.
True.
Leo Frida ni Frida Amani.
Mm-hmm.
Mimi nilijigundua, nimekuambia, wakati niko form 4 tayari naingia kwenye auditions. Ulicho nacho anza nacho. Acha kusubiri connection, it works.
Yeah.
Yes.
Sisi wote hatukujaribu connection.
Mm.
Frida alifanikiwa kutoka kwenye auditions ama mashindano.
Mm.
Mimi pia nilifanikiwa kutoka kwenye mashindano.
Mm.
So unapoona mashindano, unapoona nafasi, unapoona fursa, go for it. Stop DMing people. Stop kutumia watu message, nisaidie, nipe connection.
Yeah.
Nataka nifanikiwe, nipe connection. Hakuna connection katika success.
Na zijagi kiukweli.
For real.
There's only talent and there's hard work.
Mm. Yeah.
Put in the talent, put in the hard work. Achana mengine.
Mm.
Chukua hiyo kutoka kwa Meena Ally Fifi.
Preacher Mina.
Kiukweli hapendi kuja kuwa kiongozi, ila kama akitaka I'm good.
Kuna kitu cha kusema? Wow. Mm-hmm.
Naweza nikaperform kwenye
Okay.
Nani?
zile zinaitwa nini zile tunaimba kwenye
Manani yale?
Nini?
wanafanya
Ah, campaign.
kwenye kampeni.
Wow.
Naweza nikaimba kwenye kampeni.
Acha isome namba.
Na nadhani utakuwa campaign manager vile vile, au sio?
Frida mbele kwa mbele.
Tunaondokaje sasa guys?
Asanteni sana kwa kutazama Meena Ally,
Mhm.
Frida Amani, we had a great time now.
Chris Favors in the building, baby. See you guys next time kwenye exclusive nyingine, lakini nikukumbusha kwamba usisahau kusubscribe and then tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii at Simulizi na Sauti, Instagram, Facebook na Twitter. Mimi natumia Chris_Favors. Meena Ally.
Mina_Ali, MWNA_ALLY.
Mi naitwa Frida Amani Official kupitia Instagram, Frida Amani kupitia Twitter.
By the way, shout out kwa assistant wetu, mfanyakazi wetu wa ndani, mwosha matambara, mwosha nguo ambaye
Yes, yes.
Na yeye ana talent pia.
Alright.
Anaitwa Kyla Medi. Shout out kwake. Au mpati.
Anyways guys, ilikuwa poa sana hapa guys. See you next time.
Bye.